Chini watu ya nyumbani. Kirinyaga Gacheri, karibu hapa Mathira. Wacha niseme mawili matatu. Ya kwanza, pole nimechelewa. Nikakuwa na mkutano Thika, mikutano ya usiku, mikutano mpaka karibu saa 10. Tena tukaamkia ingine kutoka saa 2 mpaka saa 5. Kwa sababu lazima hii mtu aende nyumbani. Kwa hivyo nasema pole, lakini mama Pastor Dorcas amekaribisha nyinyi. Mumekula vizuri? Si boma mnajua tangu zamani. Hata kama hatuna chochote chakula kwa hii boma iko. Tena mama nilioa ni mkarimu, si mchoyo, ni mwale ya mwahuna. Mumekaribishwa vizuri. Basi watu ya nyumbani, ninajua mumekuwa mkilalamika ya kwamba tangu niingie hapa karibu siku 50 munaona magari nakuja kutoka Kericho, kutoka Bomet, kutoka Narok, kutoka Kajiado, kutoka Kiambu, kutoka Meru, Embu, mkaanza kuulizana, mbona kiongozi wetu anaita watu na hajaongea na watu ya nyumbani, si ndio? Na nikaambiwa vile mnasema, wala waniambia, nikaambia hapana, mwambie watu ya nyumbani wanipatie nafasi nisikize wageni kwanza, waniletee maneno yote, ile maneno wataniambia nikuje niambie watu ya nyumbani. Si ndio mumekuja? Ndio nimwambie ile nimeambiwa. Si nyinyi mtanisaidia? Si watu ya kutegemea ni watu ya nyumbani. East or West? East or West? Hata Kasongo aliponifukuza ofisi, si nirudi hapa nyumbani na mkanikaribisha, mkasema hata ukifukuzwa, hata ukiaibishwa, we ni mtoto we. Si mnikaribisha nyumbani? Sasa hii Wamunyoro jina yake iko juu au hapana? Iko juu. Na mimi nataka kwanza, kabla sijasema mawili matatu, wale viongozi wako hapa, ile list nimetumiwa, hii ndio Mathira, na ndio yenye kusema na ndio yenye kuamua, si ndio? Kwa hivyo mimi naongea na Mathira yenye, na nyinyi mkiamua maneno imekwi, si iko namna hiyo? Kwa hiyo viongozi wale mmefika, nasema asante. Mimi naheshimika sana kwa miaka mingi, nimeita nyinyi, mumefika hapa. Kabla hata sijasema chochote, wacha mimi nitoe shukurani kwa niaba ya familia ya Gachagua. Nyinyi viongozi wa Mathira mumefanya hii boma ya Gachagua kuheshimika. Mulisaidia ndugu yangu marehemu Nderitu Gachagua mwaka wa 2002 akakuwa mjumbe wa Mathira. Nataka niseme asante. Nyinyi wenyewe mwaka wa 2013 nikakuja tukafanya kazi na nyinyi. Si tulifanya kampeni na nyinyi? Tukasukuma Nderitu Gachagua, mkampatia 58,000 votes kutoka hapa Mathira, akakuwa governor wa Nyeri. Nataka niseme asante. Mimi ndugu yangu alipoaga, mkaniuliza ya kwamba hilo pengo nishikilie, na mkaniambia nisiende kusimama gavana, mngetaka kwanza nianzie Mathira. Hapa 2017 mkanisaidia nikapata 54,000 votes. Nataka niseme asante. Hapo mbeleni kabla nirudi niendelee na kazi nilifanya, Kasongo akanitafuta akasema niwachane na Mathira, akakuja Karatina akaomba nyinyi ruhusa, si ndio? Akasema hii Rigathi ni mtu mzuri, ni kiongozi yako na maono, ni mtu amejitolea kusaidia Kenya, ni mtu mwerevu, na mimi naona hii safari ndio nikuwe rais, mnisaidie akuwe running mate yangu. Si alisema pale Karatina?
Akaomba ruhusa, mkakubali, tukamsaidia akakuwa rais, si ndio? Hapo tukifika mbele ametupiga teke, ametusaliti, ametuhangaisha, ametutukana, lakini hiyo ni sawa, si ndio? Sisi tunamwambia ni sawa. Lakini hata kabla sijasema mawili, wacha kwanza nijue vile mnakaa hapa. Najua labda mlibadilika bila mimi kujua. Unajua mimi bado unaona nyinyi siku mingi. Unajua tangu nilifukuzwa niliona aibu hata kuongea na nyinyi. Kwa sababu mliniuliza, hii Ruto unamjua vizuri? Nikamwambia ninajua yeye. Si mliniuliza? Mkaniuliza hii Ruto unamjua vizuri? Nikasema ndio. So ametuaibisha, ametudhalau, ametuonesha madharau mbele ya dunia nzima. Nikaona haya kukutana na nyinyi. Na riu thoni cia mundu maikoragwo ki? Riu no nginya riu tukiarie. Niĩ thoni icio nĩ ciathira. Nilikuwa na aibu. Eh? Hata mimi nilishindwa hata kusimama Karatina kwa soko. Kwa kuaibika, nitaambia kina mama nini? Kwa sababu mliniuliza, huyu Ruto si ndiye aliua watu wetu Rift Valley? Mkaniuliza si ndiye alichoma watoto kanisa ya Kiambaa? Na wewe unamwamini wewe Rigathi? Nikamwambia hii mtu ameokoka na ametubu dhambi zake. Si ndio nilimwambia? Na anaenda kanisa kila Jumapili na Biblia ile kuu, Biblia anasoma yote bila kuangalia. Sasa mimi nikamwambia nimekaa na huyu Ruto, mimi naona ameokoka, tumsamehe, tumchague akuwe rais wa Kenya. Sasa mimi nimekuwa nikiona haya kuonana na nyinyi kwa sababu nashindwa nitasema nini. Kwa sababu kabisa, kwa sababu nitamwambia huyu Ruto hakutaka mimi nikuwe deputy president. Na angewacha mimi nikae Mathira, tungekuwa tumeendelea vizuri. Eh? Si kazi nilifanya? Kama vile hakuwa na haja na mimi, angeniwachia watu ya Mathira niendelee na kazi nilikuwa nafanya. Tangu niende kazi ilisimama haijasimama. Isipokuwa ile kazi nilianzisha hapa. Nimeona hii kijana akijidai ati Ruto kuna kazi amefanya. Hata Ruto alikuwa hapa State Lodge anadanganya watu ati yeye alijenga hii barabara. Ni muongo si muongo? Hii barabara kutoka Marua, Gatung'ang'a, Shieni, Hiriga, Kiamariga, kwa Mukaburu, kwa Wambui, Iruri. Sio barabara nilipewa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2021, ikaanza nikiwa mjumbe. Sasa huyu kijana ya Ruto kuna kazi amefanya hapa? Kazi nilianzisha ya slaughterhouse, barabara kutoka slaughterhouse kwenda Ragati, kwenda Karura, kwenda Gaikuyu, kwenda Kihuri mpaka Kabiruini, ilisimama haijasimama? Kazi nilipanga from Unjiru kwenda mpaka Ragati imesimama haijasimama? Sasa kazi ingine nimefanya ya barabara ya kutoka pale Kanyama kwenda Gandu, si mimi nilipanga barabara kutoka pale ukipita Kangosho hapo Mwanda kwenda Daroini mpaka Dimaine, si mimi nilipanga? Maji nilipanga ya kusaidia watu ya Ruguru, watu ya Kirimoko, ilikwama haijakwama? Iko kazi Kasongo amefanya hapa? Kazi Kasongo amefanyia watu ya Mathira tu ni kazi moja, kufukuza Riggy G kwa kiti. Iko kazi nyingine amefanyia watu ya Mathira? Hiyo ndio kazi peke yake amefanya. Kwa hivyo mimi niseme watu wangu, mimi niko na shukurani kwa nyinyi kama viongozi, kwa ile mumesimama na mimi. Hata nilipopata matatizo, hamkuwa na haja na kiti yangu, mlikuwa na haja na mimi kama Rigathi Gachagua. Na ndio nilisikia pale mazishi captain nikiambia Kasongo, nikamwambia ulinitoa kwa kiti, lakini kunitoa kwa hii roho ya hii watu haiwezekani.
Unajua huyu Kimani Ichung'wah ambaye ameoa hapa Itiati, hapa Kiamusheru, si ndio? Si ndio ametoa bibi? Alimwambia Kasongo ati Wakikuyu hawana haja na kiti, hawana haja na mtu, wako na haja na kiti. Ati huyu Riggy G akifukuzwa wiki 2 hata matanga hatapewa nafasi ya kuongea. Sasa ni mwaka 2. Riggy G anavuma havumi? Si ndio mwenye kusema Kenya? Si ndio anaongelelewa na kila mtu? Kuanzia president mpaka assistant chief. So mimi nasema nyinyi kama hamngekuwa watu wazuri, kama mlikuwa na haja na kiti yangu ya deputy president, mungeniwacha. Lakini hata nilipotolewa mumesimama na mimi na maombi. Nataka niseme asante. Nataka watu ya nyumbani niseme asante. Mimi najivunia ya kwamba ninapendwa nyumbani. Pia mumenipatia amani. Nimekuwa na wageni hapa siku 50, hamujakanyanga hapa kwa gate. Mumeniheshimu, nasema malizana na wageni, sikiza wageni. Na ndio nikasema nikimaliza kusikiza wageni niite nyinyi sasa tuongee. Si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nitoe shukurani kabisa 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 watu ya nyumbani, na niseme sasa nimekuja kuambia nyinyi serikali ya sita ndio mimi napanga nikiwa hapa Wamunyoro. Na nimuhakikishie, na mnanijua, si mnanijua? Mimi napanga na itapatikana, na hii jamaa ataenda nyumbani one way. Mimi nataka niseme, nataka kuambia nyinyi, na niko na uhakika tutafanya mkutano ingine moja hapa Wamunyoro kabla ya kwenda uchaguzi. Mkutano ya baada ya uchaguzi tutafanyia hapa Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Mathira hoi! Mathira hoi! Hii siasa nimeipanga na imepangika. Huyu Kasongo tumemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Na hana pahali ya kupitia. Mlima imeenda haijaenda. Mlima imeenda haijaenda. Hiyo Ol Kalou ilikuwa ni kijonjo. Wewe Kasongo goja Mathira. Goja Mathira. Ol Kalou ni kionjo. Goja hapo Mathira utaona. Siasa ya Mlima Kenya ile kali zaidi ni ya Mathira. Na Mathira ikiamua, Nyeri imeamua, mlima imeamua. Mimi niseme huyu Kasongo, kwa sababu ni mzuri, niambie nyinyi watu ya nyumbani, alikuwa anataka Rigathi Gachagua akiwa running mate amsaidie kuwa rais, lakini hakutaka Rigathi akuwe deputy president kwa sababu alitaka mtu mjinga, mtu pumbafu, mtu hana akili, mtu ya yesa, mtu ambaye hawezi uliza swali yeyote, mtu ambaye atamkubalia apore Kenya kama amenyamaza. Na alikuwa ameniona, lakini akajificha, akaficha makucha. Siku uliona mng'ang'ano pale at 17 hours, ilikuwa ni sinema. Alikuwa ameamua ni mimi, lakini alikuwa anataka kunihangaisha ati ndio nikuwe nikimwabudu, ati alinisaidia. Yeye mwenyewe aliita huyu Soprano akapatia yeye pesa kabla mambo ya running mate, akamwambia patia hii wabunge, wabunge wote waseme ni wewe, na ni yeye. Sasa wabunge, mimi sikuwa na habari, mimi naendelea kumtafutia kura. Alikuwa amekataliwa na kila mtu, mimi nasunguka na bembeleza wa Kikuyu na msemo wachana na Uhuru, wacha tukae na huyu. Mimi niko busy nikimsaidia, yeye ananipangia huko nyuma. So lakini alikuwa ameamua ni mimi. Hiyo ilikuwa tu ni sinema, sarakasi, anapatia Kindiki pesa, patia wabunge. Sasa mwisho akaambia Kindiki na Ichung'wah. Sasa ndio tumekuja kujua nyinyi, hii mtu sitaki, lakini ndio tufike, tunahitaji yeye, kwa sababu yeye ako na umaarufu ya kuongea na watu, ako na ulimi ya kuongea na watu, ako na bidii ya kuzunguka. Wacha tunyamaze, tumpatie. Tukishamuingiza nitapanga vile tutamtoa. Hii si maneno imefanyika ati juzi, ilipangwa hata kabla ya uchaguzi, kwa sababu alitaka mtu nongwe, mtu ambaye Hakuna kitu anaweza sema. Mtu ambaye ataambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sasa ndio anihangaishe, akaambia hii Kindiki, wewe nitakupatia docket ya interior. Kazi yako sasa ni kutengeneza maripoti ya uongo kuhusu yule Riggy G. Wewe Ichung'wah nitakupatia leader of majority. Uhakikishe wabunge wote wako na wewe, uwatoe kwa Riggy G. So mimi nimepangiwa pale, sina habari. Kindiki naita mikutano ya usiku, napatia wajumbe pesa. Ichung'wah naita wabunge. Huyu Kasongo kukiandikanwa kama ni jeshi, anatafuta mabarua, anaita wabunge ya mlima. Anasema nyinyi wabunge ya mlima, niliambia Riggy G ampatie jeshi, amepatia nyinyi? Hapana. Anyway, msiulize, wachana na yeye, chukueni. Wabunge wakaanza kunichukia. Unaona? Anakaa ambia ma PS na ma minister, huyu Riggy G akipiga simu msichukue. Wabunge wakija kwangu tusaidie barabara, nikipiga simu haichukuliwi. Wabunge wakaanza kuona mimi ni bure. Yangu ikosa kuchukuliwa, wanakimbia kwa Kasongo, anapiga inachukuliwa. Akaanza kufuruta wabunge, akawafuruta, akawafuruta. Huyu Kindiki kila siku ni mikutano ya usiku, akipanga vile nitatolewa achukue hii kiti. Sasa pahali Kasongo aliamua lazima atufukuze ni uchaguzi wa kitu inaitwa EALA. EALA ni East African Legislative Assembly. Pale kulikuwa na viti 9. Hiyo viti 9 ikakuwa iende viti 4 kwa Azimio, viti 5 kwa Kenya Kwanza. Akapanga na Ichung'wah ati tukue na uchaguzi ndani, tuchague watu wetu 5 kabla ya kwenda bunge kupiga kura. Huyu Ichung'wah akakubaliana, mtu ya Mlima Kenya awekwe na mtu kutoka Ukambani. Ichung'wah akapanga na Kasongo. Wa Kalenjin wale wabunge wakaambiwa msipigie mtu ya mlima, mpigie ile mtu ya Ukambani. Na sisi ndio wengi tumeenda pale Ikulu kwa uchaguzi. Kila mtu ameambiwa aongee. Tulikuwa na kijana anaitwa Karobia, akaongea, makofi inapigwa na hiyo Kalenjin, inapigwa pa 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 pa. Nikajua basi hakuna shida. Kura kupigwa, kuhesabiwa, Karobia ameanguka. Na kura ya watu ya mlima na ya Kalenjin is a majority. So mimi nikauliza Ichung'wah, what is this? Akajifanya ati hata yeye ameshtuka. Nikaona amefungia Kasongo jicho, kumfungia. Nikauliza Kasongo, imekuwaje tuko na viti 5? Sisi tulikupatia kura 47% ukuwe rais wa Kenya. Ati kwa viti 5 mlima haitakuwa na kiti moja. Akasema si kura imepigwa wewe Riggy G. Sasa kama kura imepigwa nataka tufanye nini? Nikamwambia rais, lakini inaonekana watu yako ulipanga jama na hao wapigie yule mwingine. Wewe unani accuse mimi? How? Mimi nilikuwa na kura. Nikamwambia rais, how come mtu ya mlima amepoteza? Na wajumbe ya mlima na wa Kalenjin combined, we are the majority. It means for sure uliambia wa Kalenjin wafukuze mtu ya mlima. So tukaletea shida, tukaletea juu sana. Akajaribu kuniongelea, nikamwambia kwende, nikamtupia mkono. Si ndio? Mimi nikatoka nikaenda, hii wajumbe ya mlima siku hiyo walikuwa na akili kidogo. Nikawaita. Nikauliza sasa tufanye nini? Tukaongea, tukasema they are the majority. Kwendeni mpindue hiyo kitu kwa floor of the house. Wakasema tusaidie maneno kidogo. Nikapanga panga nikawasaidia. Wakaenda wakaongea na Waluhya, Wajaluo nini. Asubuhi wakapindua hiyo mtu yetu akapita akachaguliwa EALA. Nikamwambia hata ika nini Kega alikuwa pande ya Azimio na watu wanataka yeye. Nikasema sasa pahali imefika, wacha tukufe na wetu. Hata ika nini Koru, pigia kura kaende huko EALA, kaende huko. Hii watu yangu wao wabunge siku hiyo walikuwa wazuri sana. They were good people. They were committed to the community. Wakaenda wakapindua hiyo uchaguzi. Ndio Kasongo akajua, he, hii mtu nikimwachia hii wabunge nitakuwa na shida kumcontrol. Ndio hii wabunge anafuruta moja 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 moja, akawapatia pesa wanifukuze. Kindiki alipanga hii maneno na Ichung'wah na Ruto before the elections. So juzi nimeona akiongea, oh, huyu Riggy G, mimi nilikuwa na mshauri nikiwa minister. Ulikuwa unanishauri na ulikuwa unanipangia usiku. Mlikuwa mnapanga na Kasongo. Hii ni kitu mlipanga tangu zamani. Lakini sasa tukiwachana na Kasongo, kwa sababu ni lazima nimwambie.
Tuliketi na yeye for 4 hours. Kamwambia rais, nimeona umeamua kusaliti sisi. Nataka nikushauri. Wachana na hiyo maneno. Wacha kabisa. Hii watu wa mlima ndio walikuchagua. Na hao watu hawapendi usaliti. Wewe mwenyewe umefaidika kwa sababu hii watu hawapendi usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta amekusaliti, wakaamua kuchagua wewe, waoneshe hawapendi usaliti. Wewe si mmoja wao, Uhuru ni mtoto wao. Walimuumiza Uhuru Kenyatta wakakusaidia wewe na si mtoto wao. Ukisaliti mimi na jamii, watakuumiza mara 100. So mimi nakuadvise, achana na hii maneno. Akasema, oh, mimi niko na experience, wewe huwezi nifundisha siasa. Mimi niko na experience ya 35 years. Hii mimi sijawahi anguka uchaguzi, wewe unajua nini? Wewe umekuja juzi. Nikamwambia Kasongo, wewe uko na experience mingi sana ya Kenya, lakini ya mlima najua kuliko wewe. Hii mlima I know it better than you. Wachana na hiyo maneno. Nilipoona haelewi, kwa sababu mimi ni mtu ya literature, nikamwambia nataka kupatia wewe mfano. Nikamwambia wewe Ruto, naona wewe ni mjenzi, unapenda kujenga manyumba. Iko sheria ya kubomoa nyumba. Ukijenga nyumba baada ya miaka 5 upate pesa zaidi, uone hiyo nyumba unataka uipanue, uirekebishe, unaweza fanya. Roof unaweza badilisha uweke mpya. Ceiling unaweza toa TNG uweke gypsum. Madirisha unaweza toa uweke aluminium. Floor kama ni ya parquet unaweza toa uweke tiles. Milango ilikuwa ya chuma unaweza toa uweke ya bao. Lakini foundation ya nyumba hapana guza, unless umemalizana na hiyo nyumba unataka kuibomoa. Nikamwambia serikali yako foundation ni Mlima Kenya, hapana guza hii mlima. Don't touch the foundation of your government. Na ukiguza hii foundation, hii serikali yako itaporomoka na utakuwa na amani na utakuwa one term. Nilimwambia siku hiyo. Akasema ati nikuwe one term? Nikamwambia ndio. Akamwambia decision ni yako, wewe uamu. Nikatoka nikaenda. Tangu nitoke ako na amani. Ako na amani. Hapa mlimani alikuwa anatembea, watu wanamfurahia. Kuna mtu anaweza enda mkutano yake bila kulipwa. Pale Ol Kalou amefanya maendeleo ya 14.5 billion. Ametoa pesa taslimu 1.5 billion. Total 16 billion. Ameaibika hajaaibika? Na bado hiyo kura 5,000 si yake, ni hiyo kijana anaitwa Muchina. Alikuwa ofisi ya Kiaraho for 13 years. Kuna mtu alisaidia hapo, mwingine familia wakampatia. Kama hiyo kura ilikuwa ya Kasongo, hangefikisha kura 1,000. Kwa hivyo mimi niseme, wewe Kindiki hapana sema ati ulijaribu kunishauri. Mlinipangia na Kasongo tangu mwanzo. Naye vile mlitupangia, tunapangia nyinyi. Si ndio tuko hapa? Mukugire akorire u? Mukugi akorire u? Hata sisi tunakupangia. Na we are working very hard. Na tunafanya kazi usiku na mchana. Sasa ile kitu ya kuhuzunisha ni kwamba huyu Ruto ameamua kutumia fujo kulazimisha watu wampigie kura. Hapa mlimani ametusumbua for the last 2 years, kutuma wahuni kuharibu mali na kupiga watu. Pale jana Homa Bay watu wameuawa watu 4. Wengine watu 20 wamejeruhiwa. Magari ya Linda Mwananchi karibu 7 imechomwa. Ati alazimishe Wajaluo wapende yeye. Sasa hata ndio ameharibu zaidi. Ile kura kidogo alikuwa naye Wajaluo yote imeenda. Hapa mlimani hakuna kitu. Kwa Wakamba hakuna. Pale kwa kina Sifuna na Wamalwa hakuna. Huyu mtu amekwama. Si ndio? Ya mwisho, mimi kwa sababu makosa ni yangu ya kuleta Kasongo. Amenihangaisha, amehangaisha nyinyi, amehangaisha kila mtu. Nataka kuomba msamaha. Naomba msamaha. Munisamehe. Kwa sababu mimi sikujua. Lakini mimi saa ingine nalia Vile nimeweka watu wetu kwa shimo, vile Kenya imehangaika na makosa ni yangu. Lakini saa ingine mimi najipatia nguvu. Nasema kama alidanganya mabishop, mareverend, mapasta, hata huyu mke wangu, sasa mimi ni nani? Eh? Mimi ni nani? Huyu Pastor Dorcas alikuwa anamuombea mpaka wanaongea in tongues. Huyu Kasongo si alikuja hapa? Mara ngapi? Mara mbili. Si alikuwa hapa? Akilia tumsaidie. Juzi anasema ati alijileta kwa mlima. Si ujilete sasa. Si ujilete. Ya pili, msamaha ya pili nataka niombe. Ni hii kijana anaitwa Wamumbi. Huyo kijana alikuwa MCA pale Konyo. Si ndio? Wacha nieleze tu. Alikuwa MCA Konyo. So nilipopata nafasi ya running mate, nikaketi chini nikajiuliza, watu ya Ruguru wametoa wajumbe mara mbili. Wametoa gavana. Magutu wametoa, Kirimukuyu wametoa. Hii Konyo tangu zamani bado toa mbunge. Mpaka watu ya Konyo walikuwa wanapigiwa, wanasomewa na watu wengine wa Mathira wakienda Karatina. Ati kazi yao ni kutoa watchman. Na nini ingine? Na Gorino. So mimi nikakuwa muungwana. Nikasema vile Mungu amenipatia nafasi na niko na ushawishi na watu ya Mathira watalisikiza. Nikaomba nyinyi kwa heshima tumsaidie huyu kijana. Mkakubali shingo upande. Si mlikuja kuniona? Mkaniambia hii kijana si mtu mzuri. Mkaniambia hii kijana mlikataa baba yake mara tatu. Si kijana mzuri. So mimi na ujeuri wangu nikasema hapana. Acha hii kijana apewe. Kufika pale ameamua kuoa. Si ndio? Amekuja kwangu kama mzee, kama babake. Ameniambia msichana nimepata ni huyu. Si ndio? Akataka baraka zangu. So mimi nikamwambia vile umeniambia kiutamaduni unataka baraka zangu na nikuambie kama ni sawa, si unipatie muda nichunguze. Akaniambia chunguza. Nikaitana, nikaitana, nikasema hii msichana anaitwa Mbeti, kutoka Murang'a. Kwenda. Ati si msichana? Oh, si msichana. Ni nini mama? Yeah? Sasa mimi nikamwambia harambee. Nikamwambia kwa sababu umekuja kwangu, siwacha nichunguze chunguze kidogo tabia yake, alafu nikuambie then uamu. Nikachunguza, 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 nikaletewa report karibu peji 40. History, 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 history. Nikamuita, nikamwambia historia iko hapa, lakini uamuzi ni wa, kwa sababu wewe ndio unaoa, sio mimi. Lakini mimi kama baba nimefanya vile uliniuliza. Hii report soma. Kasoma, mimi naona natoa jasho. Akaniuliza nifanye nini? Nikamwambia utaamua. Mimi ni mzazi, sina shida. Ile umependa, mimi nimependa. Akaenda, akaenda. Sasa makosa alifanya, alienda akaambia hii msichana ile ripoti nimempatia. Sasa msichana akanichukia kutoka siku hiyo. Lakini nikasema ni sawa. Akasema basi. Ate shosho. Sasa nikamwambia basi. Nikamwambia basi. Nikamwambia umeamua eh. Akaniambia nataka unipeleke tukatoe mali. Nikamwambia twende. Unataka nikusaidie? Ndio. Namna gani? Akaniambia lete kiasi. Nikaweka kwa bahasha, nikampatia. Akasema nataka uongee na Kasongo pia akuje. Nikaongea na Kasongo, tukaenda.
Ngoja kidogo. Tukaenda pale tukafanya ruracio, nikaongea kama baba yake. Tukaoa huyu mama. Eh? Ati shosho. Sasa tukaenda pale tukakaa hapo usiku mzima. Nilala hapo nikicheza dance na wamama the whole night. Hata huyu reverend aliona mapicha, nilikuta amefura usiku nilipofika. Nilifika saa 10. Hii Wamumbi akafanya mimi ni dance na wamama mpaka karibu asubuhi. Ati ndio nionekane mimi ni baba ya. Nilikuwa nacheza mpaka na Karen Nyamu. Eh? Sasa mimi nitafanya nini? Wamejaa pale. Eh? Wamejaa pale wanawake hawa, huyu wengine tabia yao inajulikana, lakini mimi nasema oh, haidhuru. Wacha tu. Sasa Sasa ile maneno iko. Kasongo kuamua kunifukuza. Wakalenjin wakasema hatuwezi sign impeachment kabla Wakikuyu kusign. Wajaluo wakasema hatuwezi toa mtu ya mlima bila watu ya mlima kusign. Kasongo akasema Wamumbi mwenyewe mbunge wake ndio atasign kwanza, ndio mjue ya kwamba hata kwao hatakikani. Sasa Wamumbi akaenda akaambia Kasongo, hii mtu amekataliwa nyumbani, hakuna mtu anataka kumuona, wacha tumfukuze. Wamumbi ndiye alisign list number 1. Nasikia? Bibi yake number 2. Yule ambaye nilienda kuleta kutoka Murang'a. Sasa kutoka hapo tumefukuzwa. Wamumbi amejitolea. Amesema hii mtu mimi ndio namjua. Nisaidie na maaskari. Nimuhangaishe, nimfukuze kwa mikutano yake yote. Mimi nikienda mkutano Murang'a, Wamumbi anatuma askari wanatupiga. Witima ACK Church pale Othaya. Hao askari walichinjiwa busi asubuhi pale Kamunyaka. Betty mwenyewe ndio ako jikoni. Wamumbi ndio anafanya briefing ya askari wakuje waniue. Kufika pale akina mama wakaomba na watoto wao, askari wakachanganyikiwa. Askari wakasema hatuwezi ua yeye ndani ya kanisa, wacha atoke tumuue nje. Wakatoka. Wamumbi akapiga simu akasema mrudi kanisani muue ndani ya kanisa. Hao askari kusileki kidogo, tukajificha tukatoroka. Pale Murang'a pahali naitwa Goda, bibi yake akaenda hapo na askari akaumiza akina Medho. Siku naenda Narok, Wamumbi na bibi yake wako hapo, wakaniangaisha mpaka dakika ya mwisho. Hapa Ol Kalou, Wamumbi ameenda hapo na askari, ameua watu wawili, 2 people wamekufa. Hao watoto wamebaki, mimi ndio nawasomesha. Akina mama wameshikwa na nguvu na askari na Wamumbi. Huyu Wamumbi ako na damu ya Wakikuyu, ameua watu wetu. Na mimi niseme juu ya hayo, wacha nimwambie nyinyi, ujue huyu Wamumbi ametuletea shida. Juu ya hayo ameenda ametafuta bibi ya governor anaitwa Mama Kirigo na watoto wake. Wamumbi amewaketisha chini, amesema mimi nataka nipeleke nyinyi kwa Kasongo, amsaidie mkuwe matajiri, muharibie huyu Riggy G jina kwa sababu sifa yake imeenda sana. Unasikia? Sasa Mama Kirigo na watoto wake tatu wakapelekwa na Wamumbi mpaka kwa Kasongo. Wakaambiwa sasa mwekelee hii mtu maneno. Nyinyi hakuna mtu anajua vile nimechunga familia ya Gachagua. Ndiyo familia haina vita tangu wakufe. Mumesikia vita kwa hii familia? Gachagua aligawa mali yake vizuri. Akagawia bibi yake Margaret 10%. No, 5%. Huyu Karungaru 5%. Watoto wake 4. Susan 10%, Mercy 10%, Gachagua 10%, Jason 10%. Mamangu late mother Kirigo 5%. Mimi 5%. Reriani ambaye ameaga dunia 4%. The late Wachira 4%. Sister zake kila mtu 1%. Gachagua akaandika will akasema, my brother, mshikane na wakili anaitwa Regeru na mtu anaitwa Mathenge. Hii familia yangu kwa sababu iko mambo mingi. Na mimi niko na watoto huko nje na mabibi wengi na italete balaa. Eh? Na mimi sitaki vita. Muuze hii mali yo. Kila mtu apewe pesa eh? Lakini Mama Kirigo apewe nyumba moja Lang'ata. Margaret apewe nyumba moja Karen. Mimi nikaambia governor hata hii ya Nyeri mpatie. Alikuwa amekataa nataka iuzwe. Nikamwambia hapana, mpatie tu. Kwa sababu nilikaa na yeye hapo, mpatie. Karungaru akapewa nyumba ya Nyeri. Mama Kirigo akapewa Lang'ata. Karungaru akapewa Karen. Msichana anaitwa Eva akapewa pesa 5% na mtoto yake. Mama mwingine anaitwa Wanjiru akapewa pesa na mtoto yake. Gachagua was a fair man. Si ndio? Si was a fair man. Si aliangalia kila mtu? Hao watu hii mali yote tukajaribu kuuza, ikakosa mtu ya kununua. Saa ile nimekuwa deputy president, wakakuja kwangu. Wakasema tumia hii kiti utafutie watu ya kununua. Nikatafuta watu, hizi vitu yote tukauza. Tukagawa pesa. Watoto wako na over 100 million. Bibi karibu 60 million kila mtu. Sasa wamekula pesa imeisha. Wamumbi amewatafuta. Amesema hii mali yote iliuzwa, Kasongo anaweza rudishia nyinyi muuze tena. Unasikia? Na hii Kasongo kwa sababu ni muongo, anadanganya hawa. Sasa saa ile tumekaa na mawakili, tumeandika report kwa gazeti, Kasongo ameaibika. Amekuta kujua ile mama aliletwa na watoto ndio wameenda na mali ya Gachagua karibu yote. Kila mtu amepata pesa yake, amepata mali yake. Wamumbi ndio mwenye kudanganya Kasongo. Na hii Kasongo ni mtu pia sijui ni mtu aina gani. Ako na watu ya National Intelligence Service. Akipelekewa kitu na wanasiasa kuliko achunguze, anakimbilia kusema, oh, hii mtu amenyang'anya mabibi mali yao, oh, watoto yatima itarudishwa. Kupata report, wamepata mali yao. Mimi nimepata yangu 5% nilipatiwa na my late brother. Kila mtu alipatiwa haki yake. Na Gachagua alitupenda zote. Alipatia mabibi zake, watoto yake, ndugu zake na dada yake. Na hiyo ni haki yake kufanya vile anataka. Si mali ni yake, si ni yeye alitafuta. Ikakwama. Hiyo Wamumbi akarudi huko. Akaenda kwa Kasongo. Akasema hii mtu kwa sababu tumetafutia makosa imekosekana. Hajaiba mali ya mtu, hana kesi, hana chochote. Wacha tutafute maneno mengine ya kumpaka matope. Wakasema iko msichana anaitwa Maureen. Eh? Aliuawa na huyu Rigathi. Si ndio? Kuna mtu ajui Maureen hapa? Mama yake si rafiki yetu hapa? Huyu mtoto si mimi nilisomesha? Si mimi nimetafutia kazi kwa MCA? Kuna mtu ajui vile Maureen alikufa? Si huyu Jeridi alinipigia simu akaniambia amepigwa na gari pale. Wamumbi ameenda ameambia Kasongo, oh, hii Maureen Riggy G aliua. Kasongo hata bila kufikiria, hata bila kusema ichunguzwe, ndio huyo juu ya gari. Oh, kuna watu wameua wasichana sijui nini. Hiyo maneno yote ni ya Wamumbi. Lakini ya muhimu, haya nimetoka hapo kwa sababu alikuwa mbunge wangu, nimemuonesha mambo zangu. Pahali yote nilikuwa nimenunua kashamba namuonesha. Meru namwambia hii shamba nimenunua. Hii ingine nimenunua hapa Kakure nimemuonesha. Hiyo ripoti yote alichukua napelekea Kasongo. Nilimwamini kama kijana ya nyumbani. Namwambia wacha nikuoneshe, niko na kashamba hapa, niko na hii, niko hapa, niko hapa. Hata ingine ni hapa Irori ameonesha. Sasa ile tu imetuumiza, nilimuonesha pahali watoto yangu wanafanyia biashara. Saa ile nimetoka ameonesha Kasongo. Kevin na Keith wamefukuzwa na GSU. Wamefukuzwa, wamerudi kwa nyumba. Wamenyang'anywa mali yao. So huyu Wamumbi, mimi nasema naomba msamaha kwa sababu mlimchagua kwa sababu yangu. Kweli ama uongo? Kati ni damu ulilie. Ya muhimu zaidi, ametuaibisha kama watu ya Mathira. Ati watu ya Mathira wamepata kiti ya deputy president. Kiti haijapatikana. Na next kwa hiyo ni kiti ya rais. Ati mjumbe wamechagua ya nyumbani ndio mtu ya kwanza kutoa hii kiti nyumbani iende pahali ingine.
Sasa watu wananiuliza, hii watu ya Mathira kwani mnakaa namna gani? Tumeaibika sana kwa sababu ya Wamumbi na Wamatinga. Huyu Wamatinga si nini nimwambia mchague? Si ni mimi niliuliza nyinyi? Sasa niseme, nataka nimwambia, nimeita kumwambia nyinyi. Nimeita kumwambia nyinyi. Hiyo aibu Kasongo na Wamumbi wametia sisi watu ya Mathira. Tutasafisha. Tutasafisha. Njia ya kusafisha. Huyu Kasongo na Wamumbi walitoa bendera moja kwa gari. Mwaka ujao nitarudi hapa na gari na bendera mbili kama rais wa Jamhuri ya Kenya. And nimeita nyinyi nimwambie, I want to promise you. Nataka nimwambie na musikie. Riggy G amekubalika Kenya nzima. Ukienda Masaini hakuna mtu mwingine wanaongea juu yake. Sasa Wakalenjin wa Kipsigis wameniita. Walikuwa hapa. Naenda pahali naitwa Emurua Dikirr tarehe 21. Tulikuwa na by election huko. Bila mimi kwenda huko, mtu ya DCP akapata 11,000. Na mimi bado kanyanga huko. Mimi nataka nimhakikishie siasa ya mlima nimemaliza. Nairobi nimemaliza. Ma Nation wa Masai nimemaliza. Nataka nimalize hii ya Kipsigis. Nikimaliza niketi na akina Kalonzo na wengine. Tuanze kuulizana nani ataongoza Kenya na ni kwa nini? Si ndio? Si iko namna hiyo? Niseme mimi nimesanya kura milioni 8 ya Wamasai, ya mlima. Nairobi niko na 1 million. Wamasai 1 million. For Kipsigis 600. Mimi karibu 12 million. So tuongee. Tuongee. Tujue nani ataongoza ke? Lakini nataka kumwambia watu ya nyumbani. Nyinyi mnishikilie hapa. Mtanishikilia? Mtanishikilia nyumbani? Watu wote wamefika hapa, ndio nilipo nataka kupea nyinyi. Wameniambia nisimame kiti ya urais. Si ndio? Wameniambia chama ni DCP. Wameniambia wasaliti wote wa jamii waende nyumbani. Huyu Wamumbi asifikize kura 600. Ward maximum, eh? Gabi apate kura 100 kwa kila ward. Si tuko na ward 6? Hapa Ruguru 100. Kirimukoyo 100. Konyo 100. Iriaine 100. Karatina 100. Hakuna kitu atapata. Na Wamatinga waende. Ya mwisho, watu ya nyumbani. Hapa nyumbani mnasemaje? Nyumbani mnasemaje? Watu ya nyumbani mnasemaje? Mathira inasemaje? Bas, wacha tutangaze Operation Fagia ya kufagia wasaliti, takataka ya siasa, kasia ya siasa. Harambee! Wasaliti wote, Wheelbarrow, UDA, Tokonia, Kudagotome, Gati, Komerera, Wamumbi, Wamatinga, Mukami, Soprano, Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Mumeamua? Mumeamua? Naomba watu ya Mathira, aibu Wamumbi ametuletea kama constituency inaheshimika Kenya, aende nyumbani asubuhi na mapema na asifikishe kura 600. Tumekubaliana? Huyu senata Wamatinga nilimsaidia hapa kupitia kwenu. Ametuaibisha kama watu ya Mathira. Amefanya tuchekelewe, tuonekane kama sisi ni nongwe, ni watu hatuna akili. Aende asiende? Huyu Kasongo, State Lodge iko hapa Mathira. Tumemchagua, tumemsaidia, Alikuwa amefinywa na Uhuru, anatoa makamasi. Nikamsaidia tukiwa na nyinyi. Ametudharau, ametutumia vita, ameharibu mali yetu. Lazima aende nyumbani. Aende asiende? Na mimi nauliza, 1992 Moi alitumia pesa hapa, alipata kura 800. 1997 akapata kura 911. Moi hakuua watoto, aliwapatia maziwa. Moi aliua mtoto? Aliua mtoto? Si alipea watoto maziwa? Sasa kama Moi na hakuua mtu, alipata kura 800. Huyu aliua watu wetu Kiambaa, ameua Gen Z, ametuletea aibu Mathira, mtapatia kura ngapi? Yeah? Hakuna. Mimi nataka niseme, isipokuwa Dimaine polling station akuwe na agent wa Mumbi mwenyewe. Si anapigia Dimaine polling station? Polling station ingine yote, hata Kasongo asikuwe na agent. Si ndio? Kwanza hapa kwangu Sagana Primary School, nikija nikute agent ya Kasongo tutakosana na nyinyi. Eh? Wapi watu ya Sagana Primary School? Wapi watu ya Sagana? Watu ya Sagana. Tusipate hapa akuwe na agent. Na hapa Irori na Karatina, kwanza kwa soko sitaki kusikia agent wa Kasongo. Anyimwe akose agent, si ndio? Ya mwisho wa Mumbi, baada ya kumwaga damu ya watu wa Ol Kalou, ile vita imekuwa Karatina ya kuharibu mali ya watu. Si ni Wamumbi anapanga? Siku yote kuko maandamano, anatuma wakora wanaharibu mali ya watu. And he must be punished on the ballot. Sitaki aulizwe huko nje. Wacha yeye na bibi yake wakae watafute mali. Lakini siku ya ballot, hawa watu tutadili na hao kwa ballot. Si ndio? Si tumekubaliana? Si tumekubaliana? Nitwaiguithania andũ a Mathĩra? Hihi wa Mũmbi nĩ amũĩ wega inyuĩ? Eh? Hihi nĩ amũĩ wega? Niĩ kaĩ nĩ ndĩmũĩ. Rĩu ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tondũ Karau kũrarĩ marurumĩ rĩ, Mathĩra nĩ marurumĩ kana nĩ gĩthingithia?